Uangamie. Hiki ni king'ora kwa ajili ya wokovu, hiki ni kipenga kwa ajili ya wokovu. Yeyote atakayesikia kipenga hiki na kutokufanya moyo wake kuwa mgumu ataokoka. Anayekubali na kutii ataokoka. Hatujatumwa na mtu mahali hapa, wala hatujaja ili kwamba tujaze kanisa letu tuwe na waumini wengi. Hapana, tumekuja kwa sababu ya upendo wa Kristo ambao kutokana na upendo wake alitutuma tukawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Ndio misheni iliyotuleta mahali hapa. Hatujaja kuonyesha mavazi yetu mazuri, hatujaja kuuza sura zetu mahali hapa. Tumekuja kukutangazia wewe habari za wokovu unaopatikana ndani ya Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo yuko mahali hapa, anasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Ndio Yesu ambaye tumemwalika mahali hapa, ili kwamba bebe mizigo yako. Haijalishi umesumbuliwa na dhambi gani kwa miaka mingi kiasi gani, Yesu Kristo akiingia ndani yako, ile hamu na kiu ya dhambi, uzinzi, uasherati na uchawi itafarakana na wewe. Hayo mapepo yaliyokuwa yamekuzinga na vifungo vya adui havitakukamata tena, atakufungua na kuweka huru, maana yeye ndiyo ile kweli ambayo ukijua inakuweka huru katika hii dunia ambayo wengi wanatumikia dhambi, katika hii dunia ambayo wengi wanatumikia uchawi, ambayo ni wengi wanatumikia uzinzi na uasherati. Wewe ukijua kweli ambaye ni Yesu Kristo, hautatumikishwa tena na mamlaka za Kristo. Ukijua kweli ambaye ndio Yesu Kristo, utakuwa huru kweli kweli. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unaisikia sauti hii, haijalishi uko mahali uko sehemu gani, lakini kwambie Yesu Kristo anakupenda. Hii sauti imegharamikiwa na Yesu Kristo. Yesu Kristo kwa huruma zake ndio ametutuma mahali hapa. Hatuko hapa kwa ajili ya kunadi dini, hatuko hapa kwa ajili ya kuweza kutangaza vitu vingine, hatujaja kwa ajili ya kutangaza CV zetu mahali hapa. Ndio maana hata hatujajizungumzia wala hatujajitambulisha sisi ni kina nani. Tumekuja kumtambulisha yeye aliyetutuma mahali hapa, kwa sababu bila yeye sisi si kitu, bila yeye kazi tunaifanya hapa haifanyiki, haifai kitu chochote. Ndio maana hatujataka mtujue kwa majina yetu, ila tumetaka mtujue kwa jina la Kristo aliyetufanya tuweze kuwepo mahali hapa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu yuko mahali hapa kukupumzisha katika mizigo ya uasherati, ushoga, uchawi, ulevi. Yuko mahali hapa, ameona mateso ambayo yamesababishwa na dhambi iliyokuwa ikikuendesha. Wengine bila kuzini wiki nzima, bila kuzini hawezi kumaliza wiki, bila kufanya uasherati hawariziki. Nikwambie kitu, ukiutumikia mwili hautarizika hata siku moja. Utazini leo, utazini kesho, kesho kutwa na mpaka kuzimu, utakuwa ni mzinzi tu. Hatimaye utasikia huko katika jehanamu ya moto. Sasa tumekuletea mahali hapa Yesu Kristo ambaye ni mtaalamu, ambaye amesomea kuzifuta dhambi na hatia na hukumu za wanadamu. Huyo ndiye tuliyemleta, ambaye ndani yake kiu za uzinzi zinakoma, ambaye ndani yake kiu za ulevi zinaondoka, ambaye ndani yake mapepo hayakai, ambaye ndani yake uchawi unasarenda. Ndio huyo Yesu tuliyemleta mahali hapa. Ukimpokea hautakuwa kiwanja kwa ajili ya kuchezewa na wachawi. Atakuzunguka usiku na mchana, atakuweka huru, magonjwa atakuogopa, mamlaka za kuzimu zitakukimbia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo yuko mahali hapa. Yesu Kristo yuko mahali hapa. Yesu Kristo anawapenda watu wa mahali hapa. Ndio maana mahali hapa ndio tumekuja mara nyingi zaidi kuliko eneo lingine lote. Tumekuja mara nyingi sana mahali hapa kwa sababu Yesu Kristo anataka ibadilishe historia ya mahali hapa. Wala sijui historia ya mahali hapa ikoje, lakini Yesu Kristo anajua. Ndio maana ametuleta tena, ndio maana ametuleta tena, ndio maana ametuleta tena kwa ajili ya wewe uliyesalia mmoja, wewe mwenye dhambi mmoja ambaye mara ya kwanza tulivyokuja uligoma, mara ya